Huko nchini Tanzania ambako tunaarifiwa kwamba miito ya kutaka kuchukuliwa hatua za dharura za kuwanusuru wananchi walioathirika na mafuriko huko Rufiji na Kibiti mkoani Pwani imeendelea kutolewa huku mawaziri kadha wakielekea katika eneo hilo kupiga kambi kutathmini uharibifu uliotokea. Zaidi ni kutoka kwake George Njogopa.
Zaidi ya asilimia 80 ya eneo hilo limefunikwa na maji na wananchi wako katika wakati mgumu kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Kuanzia wanasiasa, makundi yanafuatilia ustawi wa jamii pamoja na wananchi wengine wa kawaida wamekuwa wakipaza sauti kutaka misaada haraka kuwafikia waathirika hao ambao baadhi yao wanaonyesha kukata tamaa kutokana na mazingira wanayopitia.
Hali yetu ya maisha sasa iko hatarini kwa sababu hatuna sehemu za kujisaidia, hatuna sehemu za kutafuta riziki. Tumeshalima mashamba yote yameshaangamia na maji.
Bado haijafahamika mara moja ni lini hali itatengamaa katika maeneo hayo, na tayari serikali imesema imeanza kutuma watendaji wake kukagua uharibifu uliosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha. Hadi sasa wilaya nne zimefunikwa na maji, na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anasema kutokana na uharibifu huo kuwa mkubwa, mawaziri kadhaa wamefunga safari kwenda kupiga kambi katika maeneo yaliyoathirika kwa ajili ya kufanya tathmini na kisha kubainisha mahitaji yanayopaswa kuzingatiwa.
Tutapeleka timu kubwa ya mawaziri wa afya, kilimo, mifugo, uvuvi, wanakwenda huko kwenda kuona hali hiyo na kutoa msaada kwa wenzetu wanaopata athari. Nazungumza haya ili tuone upana wa shughuli tulizo nazo na namna ambavyo ofisi ya waziri mkuu wakati wote inavyofanya kazi.
Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole kwa waathirika wa majanga hayo, na wakati alipokuwa akizungumza katika sherehe za baraza la Eid el-Fitri aliwahakikishia wakazi wa maeneo haya kwamba serikali itaendelea kunyosha mkono wake ili kuwanusuru katika hali wanayokumbana nayo.
Tunawakumbuka katika maombi yetu na niwahakikishie kwamba serikali na Watanzania wote tupo pamoja nanyi. Niwashukuru pia kwa ushirikiano mnaoendelea kutoa kwa viongozi wa mkoa na wilaya zenu na viongozi wa kitaifa wanaokuja katika kulishughulikia swala hili. Ahadi yetu kwenu ni kwamba tuko pamoja nanyi na tutahakikisha changamoto zote zinazotokea katika maeneo hayo zinapatiwa ufumbuzi kwa karibu zaidi.
Hayo yanajiri huku mamlaka hali ya hewa nchini TMA ikionya kuhusu mvua kubwa inayotarajiwa kunyesha kuanzia kesho Ijumaa katika mikoa 14 na hivyo kuashiria uwezekano wa kutokea mafuriko na uharibifu katika maeneo mengi. Mamlaka hiyo imesema mvua hizo zitanyesha katika kipindi cha siku 3 mfululizo na kwamba upo uwezekano wa kushuhudiwa maafa katika baadhi ya maeneo. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Hapa tulipo maeneo ya Muhoro Rufiji, kata ya Muhoro, tarafa ya Muhoro, maeneo ya waathirika wa stendi Muhoro Rufiji imezama asilimia 85, eneo lote maji, kuanzia makazi ya binadamu pamoja na mashamba yote yamezama. Na hapa tuendapo ni kituo cha afya cha Muhoro. Haya majengo yote ya watu ambayo kumezama.
Tunataka tuwaonyeshe hali halisi inayoendelea Rufiji, na hii ndiyo hali halisi. Haya ni makazi ya watu. Kwa hiyo tunaendelea kuiomba serikali iendelee kufungua ili jambo watu walione, ili waweze kuleta misaada zaidi, kwa sababu sisi kama Chadema, chama cha siasa na vyama vingine, tunafanya kwa nafasi yetu, lakini serikali ina wajibu wa moja kwa moja wa kusaidia hawa watu. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Demokrasia mkoa wa Pwani Kaskazini, tunaendelea kuahidi tutaendelea kufanya kutoa msaada kadiri tutakavyoweza, lakini yote katika yote, serikali bado haina namna ya kukwepa hili jambo. Hawa ni Watanzania wenye haki ya msingi ya kuishi kama watu wengine.
Kweli viongozi wetu mliokuja, tunashukuru sana kwa kuja kutuona. Kwa kweli tumekufa.
Sauti, sauti toa kidogo hiyo.
Kwa kweli tumekufa na tunaendelea kufa. Ule uliobakia ndio unaishia. Kwa maana hatuna chochote wala lolote.
Sehemu kubwa ya wakazi wa huku wamepata athari, wengine nyumba, wengine mashamba, wengine makazi yao, wengine hata mifugo yao pia. Kwa hiyo niseme wazi kwamba hapa hakuna shetani wala hapa hakuna Mungu. Mungu hajasababisha Wala shetani hajasababisha hapa. Mafuriko haya ni kwa sababu ya kuokoa bwawa la Mwalimu Nyerere lisibomoke au maji yaliyozidi haya yasitengeneze damage nyingine huko.
Baada ya kuona kuna umuhimu wa kuja kuwafariji na kutoa misaada ya kiutu kwa wahanga wa Rufiji. Tumefanya ziara ya kutembelea na kujionea kwa macho namna ambavyo athari za mafuriko haya za Rufiji kwanza zimeondoa uhai wa watu, pili zimevunja ama kuharibu makazi ya watu, ambapo mpaka hivi tulivyo haya ni makazi ya kawaida, na hapa palikuwa ni hospitali, hii ni hospitali na haya ni makazi. Hapo kulikuwa na nyumba ya kulala wageni, kuna baa, misikiti na makanisa vimezama kwenye maji. Ninayo machache ya kusema. Jambo la kwanza ni kwamba mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ndiyo sababu ya mafuriko makubwa kiwango hiki. Ni kweli kwamba mwaka huu kumekuwa na mvua za kutosha, lakini ni kweli kwamba mradi ulijengwa bila kupima athari za kimazingira baada ya kukamilika kwa mradi wenyewe.